Ukishaolewa kubali kutoka ta familia, unaenda upande wa pili.
Mm.
Njia nyepesi ambayo ningeshauri wenzangu wote wanaume ambao wana wake zao sasa hivi au mke kama upo ndani ya ndoa, maana mwanamke ndani ya ndoa anamaanisha hivi, unaweza ukaswitch familia kwa usalama wako, switch familia.
Mm. Mm.
Yaani mwambie mwenza wako kwamba ili tuzuie talaka sasa hizo.
Mhm.
Wazazi wako ndo wazazi wangu mimi sasa, na wazazi wangu mimi ndo wazazi wako.
Mm.
Badilishaneni wazazi.
Okay.
Kudeka deka kwetu, mme wako, na mimi deke kwenu.
Mm.
Hapo utaona kabisa ule umbea, upashkuna, ushankupe na nini, mambo yenu ya vikao vikao vinapunguzwa.
Mm.
Mimi pia na baba yangu, naona baba yako, sio? Basi baba yako nimlee mimi, miwani nini nitamnunulia mimi, hamna shida. Mimi nakuwa rafiki baba yako.
Mm.
Utajikuta sasa mnawajibika vitu vizuri, kwa sababu vinginevyo ukiruhusu upande wako baki kule kule, ndoa mara nyingi zikiendeshwa na upande wa pili inakuwa ni kama vile mimi nimeolewa au nimeoa ukoo, kitu ambacho ni kibaya kwa wanaume sana.
Mm.
So nimeongea kwa niaba ya wanaume wenzangu, ni tatizo hili.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi wadili nalo.
Mm.
Upande mwingine tuje kwenye upande wa trauma.
Mm.
Mahusiano, kama mtu upo ndani ya mahusiano na mtu mwingine yoyote ambaye ndani ya ndoa umeingia sasa hapo, mna ndoa yenu, kuna tatizo moja ambalo liko na watu hatulisemi. Mimi na majeraha ya hisia, nimeumizwa, nimetendwa nilipotoka katika mahusiano yangu yaliyopita na sijapona bado, afu nimeingia mahusiano mapya bila ya kupona nilipopita.
Mapya.
Kwa unachokiona ni kwamba najihami na kwa tafuta makosa makosa ya mtu, huyu sio kama yule kweli, ili ndo kama lile kweli.
Mm. Mm. Mm.
Unakuwa tafuta makosa makosa ili kupimia mambo yanaendaje. Sasa kabla hujaweza kuheal, kupona huku nyuma, utaharibu kila uhusiano unaokuja huku mbele. Ndoa nyingi, watu ndani ya ndoa wapo sasa hivi bado wana majeraha na hawezi kuyaachia yaende.
Mm.
Ana negative comparison, ana compare, huyu sio kama Agnes, huyu ni mke wangu uliopita au uchumba wangu uliopita, mbona tabia kama hizi? Negative comparison zikiwa nyingi, mimi naona kama mbona kila siku unanicompare na watu wengine, so mimi unanionaje?
Mm.
You are perfect, mimi nipo sio perfect. Kwa kama mtajicompare zaidi na watu wengine, unagundua kwamba hapa yule ninayemcompare atachoka, na akichoka ndipo talaka inaibuka. Sasa kila siku nikiongea naye hauna vibe, unajibu kinyonge, alafu nikisema unaona kama unanicompare na watu wako, ma ex wako huko nyuma, wanaume wote ndio mpogo hivyo, mnapenda kusaliti saliti tu, waliopita walikufanyia hivyo, mimi sio kama hao.
Mm.
Why do you compare my presence na watu waliopita?
Yeah.
So negative comparison, huyu mtu mzuri uliokuwa naye sasa hivi anaona kama wewe unachukulia mimi mbaya kama hao waliopita huko kwako nyuma zamani.
Mm.
Anaanza kujipunguzia ile caring, anapunguza something called consistency, anapunguza mwendelezo.
Mm.
Alikuwa anakuhug, atapunguza kuhug. Alikuwa anakukisi mume wako, mke wako, atapunguza kukisi. Alikuwa anakutoa out, atapunguza kukutoa out. Why? Kwa sababu ameshaona unamcompare na majeraha yaliyopita.
Mm.
Na mwisho wa siku utagundua sasa umedondoka katika mahusiano ya kuachika au kupigwa au kupigana kwa sababu ya vitu vingi katikati vimetokea hapa, ulikuwa uvione kama ni matatizo. Kuzungumza kwako naye sio poa. Ukiambiwa kidogo nanuna, ndo kama mtu kanya msikitini au kanya kanisani. Yani kosa kubwa ni mtu take personal kinoma.
Mm.
You see?
Mm.
Kwa kosa dogo umenuna siku nzima, wiki nzima, lakini pia makosa madogo madogo mengi unayakusanya, uniambii, siku unayasema yote.
Mm.
Kwa hiyo anajikuta mtu hana ladha na ile ndoa yake. Bora nikuache uende, au bora tuachane tuishie hapa, kila mtu apate amani ya nafsi.
Mm.